Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi atuambia, laysa minna man lam yahtam bi umuri almuslimin, au kama qala alayhi salatu wassalam, si katika sisi wale ambao kwamba yanowapata Waislamu hayapati wao, na haitokuwa ni sawa leo tuzungumze kadhia yoyote, isipokuwa leo tutazungumza habari ambazo kwamba zamfurahisha kila Muislamu. Hakika Waislamu wakopita katika marhala mazito sana katika tarehe tangu kutumilizwa Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi, na hivi ndivyo sunna ya Uislamu. Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi ametuambia kuwa idha ahabba Allahu qauman ibtalahum, Mola subhanahu wa ta'ala anapopenda watu basi huwa akiwapatia mitihani. Hotuba yangu nitazungumzia upande muhimu sana katika kadhia ya Palestine. Ndugu zetu wa Palestine toka tarehe 7 kwa mujibu wa taarifa nilivyozifuatilia, kuanzia tarehe 7 ya mwezi wa Oktoba 2023, nafikiri mulisikia kuwa kadhia kama hii ilichemka. Mwajua sababu nini? Sababu ni kuwa ndugu zetu wa Palestine baada ya kuteseka siku nyingi, baada ya kupigwa siku nyingi, baada ya kudhulumiwa siku nyingi, baada ya kushikiwa watu wao, wakaamua na wao sasa hatutoketi tena tusubiri tupigwe. Wakaanza mashambulizi, wakaingia mpaka ndani ya Israel. Tarehe kama hii wakaweza kuteka mateka kadhaa katika mateka wa Kiisrael ambao kwamba ni 250 ambao wako katika mikono yao. Hakika jambo hili liliwatia hasira sana wa Israel, wakaanza hujumu, wakaanza kupiga usiku na mchana, wakaanza kuua, mpaka leo wakaweza kufikisha takriban 45,000 katika Wafalastini waliouliwa. Bila shaka ni jambo la huzuni sana na ni jambo zito sana katika kwa umma wa Kiislamu. Lakini mimi nitapenda katika khutba yangu ya leo nieleze kuna nini kumetokea juzi, kitu gani kilichotokea baina ya ndugu zetu wa Palestina na adui Yahudi, kumetokea nini? Nafikiri mmesikia kuna sulhu imepatikana. Je, ni sulhu ya aina gani? Mwanzo, je, yafaa Muislamu kufanya sulhu na kafiri? Hakika tuliangalia hili jambo kwa mizani ya Uislamu. Uislamu wasema nini? Vipi hadithi za Bwana Mtume, vipi Qur'ani ilivyoamiliana na watu wasiokuwa Waislamu? Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, Uislamu laysa dinan ma'zulan anil waqi'. Uislamu si dini ambayo kwamba iko mbali na reality. Uislamu ni dini ambayo kwamba yenda na wakati, bal huwa nidhamun shamilun yatanawalu kulla ma yataallaqu bil haya al-insaniya. Uislamu wamuhusu kila kitu ambacho kwamba chiko katika hii dunia. Uislamu si msikitini peke yake. Uislamu ni nidhamu ambayo iko msikitini, iko kazini, iko barabarani, iko nyumbani, iko chuoni, iko baharini. Falislamu huwa nidhamun shamilun, Uislamu ni nidhamu iliyoenea kila pahali. Yatanawalu kulla ma yataallaqu bilhayati alinsaniya, kila uhai wa mwanadamu basi wamuhusu kila Muislamu. Bima fi dhalika asiyasa wal alaqatu ad-dawliya. Vile vile katika mambo ambayo kwamba yahusiana na Uislamu ni uhusiano na siasa ya kimataifa. Haiwezekani kabisa nchi itakayokuwa. Hata Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi hakuishi Madina peke yake, bal aliweza kujenga uhusiano na nchi mbalimbali, na aliweza kufikisha da'wa ikaweza kuwa na uhusiano na Habasha kabla hajakuwa mfalme yule ni Muislamu, lakini Waislamu walifika kule na wakajaribu kujenga uhusiano mwema baina ya nchi ya Madina na nchi ya Habasha. Kama mtakumbuka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani katika sura An-Nahl, wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay wa hudan wa rahmatan wa bushra lilmuslimin. Sadaqallahu alazim. Tumeteremsha kwako wewe Muhammad hii Qur'ani Ni kitabu ambacho kwamba tibyanan likulli shay, kimebainisha kila kitu. Kisha huda ni uongofu Qur'ani, wa rahma na ni ruhuma, wa bushra lilmuslimin, na ni bishara kwa Waislamu. Ninapotaka mimi katika aya hii tusimame ni hapa aliposema Mola tibyanan likulli shay. Uislamu umebainisha kila kitu. Hakuna kitu katika Uislamu, hakuna kitu katika hii dunia isipokuwa Uislamu umebainisha ndani yake. Na leo tunapoona kuwa Waislamu wamefikia kiwango cha kukaa kuzungumza vipi tutaweza kupata suluhu baina ya Palestine na Mazayuni, Maisraeli, hili ni jambo si la ajabu, wala si kuwa ni mwanzo wao kuwa wameweza kukaa kuzungumza namna gani tuweze kupata suluhisho. Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi kabla ya karne 14 zilizopita aliweza kukaa chini, wakaweza kuandikishana mikataba baina yake yeye na wasiokuwa Waislamu. Kama mwakumbuka, ukisoma katika sira ya Bwana Mtume kuna tukio linaloitwa Al-Hudaybiyah au sulhu ya Hudaybiyah. Kwa nini ilitokea hii sulhu? Sitopenda niingie nieleze kwa urefu, lakini kiufupi ni Mtume aliweka mkataba baina yake yeye na makafiri wa Maka. Hapa ni dalili kuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, hata kama watakuwa walikuwa kwenye vita kama walivyokuwa vita baina ya Mtume na watu wa Maka, lakini kuna uwezo wakakaa chini wakakubaliana. Bila shaka kuna dhawabit. Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi aliweza kufanya mikataba na watu kama hawa ala ususil adli wa adami tanazul, kwa misingi ya uadilifu na kutokubali dini yao na kutokubali shirki zao. Hakukubaliana na wao, bal misingi yake au mkataba wake ulikuwa tu ni kuweze kupatikana amani. Hakuwakubali kuwa yafaa kuabudiwa masanamu, la, wala hakukubali kuwa wale wataabudu nusu na sisi tutaabudu kule nusu, la. Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi, ukisoma tarikhi ya mapambano yake kutetea Uislamu, utaona Uislamu waangalia mafikiano na watu mbalimbali na maksudio yake. Ikiwa yale mafikiano tuhaqiqu maslahatan haqiqiyya lilmuslimin, itaweza kufikia maslahi ya Waislamu bila kuangalia nani unaofanya naye mikataba, duna an tamassa bimabadi dini wa thawabitihi, bila ya kuwa itaingilia misingi ya dini. Hakuna mkataba utafanya baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa sisi tuswali vipindi vitatu peke yake, vipindi viwili tuviache. Hakuna mkataba huo. Fa inna sharia tujizuha, pindi inapokuwa mkataba haubadilishi dini wala hautulazimishi sisi kumasi Mola subhanahu wa ta'ala, basi mkataba ule huwa unaruhusiwa. Al-Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullah asema ash-shari'atu mabnaha wa asasuha ala al-hikmati wa masalih al-ibadi fi al-ma'ashi wal ma'ad. Imamu Ibn al-Qayyim asema sharia ya Kiislamu mabnaha, majengo yake ilivyojengwa, wa asasuha, na msingi wake, ala alhikma, imejengwa kwa hikma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema udu ila sabili rabbika bil hikma, lingania katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa hikma. Basi Uislamu umejengwa kwa hikma, wa masalih alibad, na maslaha ya watu. Wakati wote itakapokuwa kufanya mkataba baina sisi na wasiokuwa Waislamu itakuwa kuna maslahi kwa Waislamu, basi jambo lile huwezi kulikataa. Sawa ni katika maisha yao, ni sawa ni katika akhira yao. Ayuha alikhwa, lazima tuwe na hadhari. Jambo ambalo kwamba yafaa sisi kama Waislamu ni kuwa na hadhari kuweza kuwafuata wasiokuwa Waislamu, hilo halifai. Tuwe na hadhari kufanya mambo ambayo kwamba yatamkasirisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, hata ikiwa tutakuwa tumeketi na mikataba yote, madamu ni jambo halimridhishi Mola, jambo lile lazima tuliache. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Hud atuambia wala tarkanu ila alladhina dhalamu fatamassakumun nar, msiwasikilize, msiwategemee, msiwafuate wale waliodhulumu, isije ikawa ndo sababu ya kuingia katika moto. Lazima jambo lolote ambalo unalolifanya wewe kama Muislamu, kwanza lipime Kwa hili jambo lamridhisha Mola ama lamkasirisha? Jambo hili lafaa katika Uislamu ama halifai? Je, Mtume aliamiliana vipi na mawaqif kama haya? Wakati wote utakapokuona yenda kinyume na Bwana Mtume alivyoishi wakati wake, basi ujue lile jambo halifai. Al-ittifaqu alladhi yadhmanu huquq almuslimin, makubaliano yoyote ambayo kwamba yadhamini haki za Waislamu, wayuqifu nazifa dima, na inasimamisha ule mturuzuko wa damu, wayuhafidhu ala thawabiti, na bado unazilinda zile thawabiti za dini ambazo kwamba ni arkanul Islam, arkanul ihsan, arkanul iman. Madamu kitu chochote ambacho kwamba haibadilishi ile misingi ya dini, la yuaddu tanazula, hiyo haiankuliwi kwa huyu bwana amekuwa kibaraka. Ni makosa kusema hufai kuzungumza na wasiokuwa Waislamu, wala hufai kukubaliana na wasiokuwa Waislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume ametuumba sisi tuishi tukiwa peke yetu kama Waislamu, na ametuumba sisi tuishi na wasiokuwa Waislamu. Jambo ambalo kwamba limetokea baina ya ndugu zetu wa Palestine kwa kupatikana mkataba ambao kwamba utasimamisha vita. Je, mkataba huu ni maslahi kwa wale ndugu zetu wa Palestine ama ni hasara? Bila shaka ni maslahi. Kwa nini? Kwa sababu wataweza kwanza kustopisha ile damu walikuwa ikimwagika, hiyo ni la kwanza. Pili, wataweza kujipanga tena na kujiandaa na kutukua masomo ambayo kwamba waliyopata kwa siku zote zile waliokuwa katika nini, katika mivutano. Kisha vile vile ni kuweza kutambulikana na ulimwengu mzima kwa hawa watu ni watu ambao wana nguvu zao. Lao ingekuwa Palestina ni watu hawana uzito wowote, hawana thamani yoyote, basi Yahudi adui wa Uislamu asingekubali hata kukaa nao, hata kukubaliana nao chochote. Lakini mpaka kuwa wamekubali, wakae chini wazungumze, wakubaliane kustopisha vita, yatosha. Hii ni ushindi. Mwajua kuwa Mtume salawatu rabbi wasalamu alaihi alipotia mkataba ambao ulimlazimu yeye asiingie katika mji wa Maka, afunge virago vyake yeye na masahaba zake warudi zake Madina wakati wa sulhu ya Hudaybiyah. Wajua baada hapo iliteremka sura gani? Mpaka Sayyidina Umar akamwambia, ya Rasulullah, anardha daniyata fi dinina, tutakubali uduni unyonge katika dini yetu? Akainua panga lake kwa Sayyidina Umar, akataa ule mkataba aliokuwa Mtume ataka kusaini. Lakini Mtume salawatu rabbi salamu alayhi akamwambia, mimi naona katika hii sulhu kuna khair. Masahaba wakaondoka kwa shingo upande. Njiani mara ikateremka aya inayosema, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, hakika sisi tumekufungulia ewe Mtume Muhammad fathan mubina, kufitahi ambayo kwamba kuliokuwa wazi kabisa, yani ni ushindi. Sulhu ya Hudaybiyah ilikuwa ni ushindi kwa Waislamu, kwa sababu baada hapo waliweza kuifungua mji wa Maka bila ya vita. Sio waliingia Waislamu bila hata upanga kunyanyuliwa katika mji wa Maka. Kwa nini? Kwa sababu walikubali kufanya maslahi na watu gani? Na makafiri. Na leo tuamini sisi, tuna imani kubwa sana Wafalestina wataweza kupata haki zao, na Palestina wataweza kupata ushindi, na hili haliko mbali. Kadhia ya Palestina si kadhia ya nchi ambayo kwamba ina bendera ya rangi nyekundu na nyeupe na nyeusi. Kadhia ya Palestina au na kijani si kadhia ya watu wenye bendera fulani, bal kadhia ya Palestina ni kadhia ya kila Muislamu. Ayuha almuslimun, inna qadhiyata filistiniya laysa qadhiya siyasiya fahasb, si kadhia ya Palestina ni kuwa ni kadhia ya kisiasa ya mrengo wa ODM na mrengo wa UDA, la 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 la, bal kadhia hii ni kadhia inayomuhusu kila Muislamu. Napenda niwafahamishe kwa uchache tu hasara aliyoipata Mwisraeli, mbali hasara za watu wanajeshi waliokufa, lakini hesabu zasema kuwa bilioni 60 dolar, 60 billion dola ni hasara aliyoipata Mwisraeli kwa kipindi hichi cha miezi takriban 15 kuanzia tarehe 7 Oktoba 2023, ambapo upande wa pili wa Palestina hasara walioipata wao ni chache, takriban 50%. Kweli wamekufa, roho nyingi zimekwenda, lakini Waislamu sisi si kama wao. Qatlana fil janna wa qatlahum fin nar.
Wale wanaouliwa katika Palestina wale hatuna wasiwasi nao, sisi hatuna wasiwasi, kwetu sisi ni harusi kifo chao, ni furaha vifo vao. Lakini tunajua wale wanaokufa upande wa pili hao wenda motoni moja kwa moja. Kwetu sisi ni furaha. Ulimwengu mzima jana na juzi, kuanzia kulipofanywa mkataba baina ya Israeli na Palestine, ulimwengu wa Kiislamu uko katika furaha, na kila yule ambaye kwamba atambua maana ya mtu akubali kukaa na wewe na kukubali kuwa wao sasa hivi ilipofika wameshindwa kuendelea mbele, huo ni ushindi. Mapambano yanayopambana baina ya Palestine na Israel ni mapambano ya baina ya kisu na nyama. How come? Vipi kisu kitapigana na nyama? Ulimwengu mzima wamsaidia Mwisraeli, lakini ndugu zetu wasaidiwa na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Kadhia ya Palestine ukiangalia utajua kuwa kweli Mungu yupo. Kadhia ya Palestine ukifuatilia utajua zile dua ambazo kwamba tunazozisoma kila siku katika sala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazisikia sauti zetu, asikia kilio chetu. Hakuna dua ambayo kwamba tunaomba ikawa itapotea patupu. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie kwa siku kama leo, inshallah Mwenyezi Mungu awape ushindi ndugu zetu wa Palestine. Mwenyezi Mungu aturudishie Masjid al-Aqsa katika mikono ya Waislamu. Mwenyezi Mungu atujalie kufaulu kwa kupata msikiti wetu wa Aqsa, ndio ufanisi wa Uislamu. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.